Tengeneza.
Basi ameshaangalia umekuja hapa ndani. Ukisema anaendelea, hayo yanaendelea kwa ajili ya nani? Na hili limeambiwa kwa ajili ya nani? Kwa nini hili na eneo la kuweka daftari, hili halina sehemu ya kuweka daftari? Dawati moja shilingi ngapi?
Yeah. Ni shilingi 50,000.
50,000.
Ndio.
Hilo shilingi ngapi?
Kiti na meza ni shilingi 50,000.
Hili
Kama alivyoeleza injinia hapa, bado yuko kwenye sehemu ya kutengenezea, na ndio maana hata sasa hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hili si liko tayari? Si liko darasani? Si unaliona?
Ndio.
Mbona halina tundu la kuweka nani daftari? Na liko darasani. Mmelipa shilingi ngapi? Kwa nini mnachanganya? Kwa nini mnachanganya madawati yenye maeneo ya kuweka daftari na yasiyokuwa na daftari? Kama dawati moja shilingi 50,000. Kwa nini lile lina eneo la madaftari, hili halina? Na hii ni sekondari. Kwanza unaona eneo hili lilivyokuwa dogo.
Ndio.
Anaweza kuandika na daftari zimekaa hapa juu. Lile mmeweka eneo la kuweka daftari. Anaweza kuandika. Je, hili ni shilingi 50,000?
Maelekezo tuliyopa ni kama hivi.
Sasa mbona mmepokea hili? Alafu mnakuja kunionyesha mimi.
Bado anaendelea kutengeneza.
Haiwezekani, hili limekamilika. Mbona halijakamilika hili?
Yako mengi, yako mengi.
Haniambie tu.
Japo bado hajamalizia ataweka varnish
Haiwezekani. Niambie bado polish. Lakini sio kutengeneza cabin. Umetumia shilingi ngapi kutengeneza haya hapa ndani?
milioni 2.
Pamoja na hili.
Hapana, maelekezo
Niambie hili umelipa shilingi ngapi na hili shilingi ngapi? Niambie sasa.
malipo
Sema, haiwezi kuwa bei moja. Hajatimiza vigezo. Na kwa nini ulipokea? Yaondoe haya yote nirudishie afisa elimu. Sawa? Lazima awe na madawati, lazima uwe na sehemu chemba ya kuweka daftari, na ni shilingi 50. Hii halina, sio shilingi 50. Wewe ndio ulikuwa unasimamia mradi?
ni mimi na
Ndio, si afisa elimu. Wewe umepokea haya. Ulikagua? Au umeingiza kwa haraka haraka tuje tuone? Sasa tumeona madhaifu yako. Yaondoke. Ulipata madawati mangapi awamu ya kwanza?
awamu ya kwanza ndio aliyoleta 40, bado yanaendelea kurekebishwa.
Na umeyapokea. Na wewe umeendelea kulipokea hili. Eleza tu. Uambie umma. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Ndio ametoa kibali fedha itumike. Wewe mkuu wa idara umetengeneza hili na hili kwa bei moja likiwa halina vigezo. Na yako mengi. Hebu yako mangapi? Yasiyokuwa na karibu. Yako mangapi? Tena bora muhesabu ya matundu baki ndio machache kuliko haya. Unawezaje kutengeneza madawati ambayo hayana mahali pa kuweka daftari kwa mtoto? Alafu bei hii moja. Haiwezekani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tuombe radhi, lakini nia yetu ilikuwa kwamba hii ni demo, kwamba demo kwa maana kwamba tutakapokuwa tumemaliza complete tutakuwa na darasa la namna hii lenye viti 40, lakini kwa maana hivi viti hatujavipokea kwa sababu bado kwanza hatujapiga varnish, lakini it was just a demo.
Mimi nimekuelewa mkuu wa mkoa, lakini lazima tuwaambie hawa watendaji. Hao ndio wako site, hao ndio wanafanya kazi ya kusimamia madawati kwa fundi, kuona kama utaalamu umekamilika, lenyewe lina ubora na unalipokea leo limekuja site, alafu unamuonyesha waziri mkuu. Mimi siwezi kukubaliana na haya madawati yasiyokuwa na, ukiwa umetengeneza kwa bei moja, hili shilingi 50, yes, lina draw ya kuweka. Hata kama umeleta kwa awali kuonyesha kwamba tuna madawati, maana lazima ulete dawati lililo kamili. Mimi nimekuja kuona shule imekamilika, darasa lilokamilika na madawati. Na ndio maamuzi ya baraza la madiwani. Wameruhusu fedha yao milioni 300 plus kujenga shule yao. Ndani kila darasa ndani kuna madawati. Madawati yake lazima yawe na chemba ya kuweka daftari. Shilingi 50,000. Hili nalo, hili halina, umechanganya huku ndani.
Kwa nini umepokea hili isiokuwa na chemba za madaftari? Na unaniambia ni shilingi 50,000? Haiwezekani. Haiwezekani. Na hujanunua shilingi 50,000. Kama ungenunua shilingi 50,000 na wewe ni msimamizi mkuu wa idara, usingeruhusu liletwe hapa. Ungeacha huko huko. Unasemaje?
Tutamsimamia kama tulivyosimamia mkuu.
Utamsimamia, utarudisha haya.
Tutarudisha kwa sababu bado hatujalipa.
Ndio. Yatoke leo leo.
Sawa.
Sawa? Hapo taka kije kitu kilicho kamili. Darasa liko kamili, tayari kwa kuanza shule. Sawa bwana?
Ndio.